Nafurahi sababu jana nimesikia Her Ladyship the Chief Justice akikubali ya kuwa ni ukweli iko ufisadi mahakamani, na hapa hapa Nandi najua mnajua, ama iko ufisadi mahakamani? Iko ama haiko? Kuna ufisadi kotini ama hakuna? Iko. Mnajua iko. Sasa sababu sisi wote kama Wakenya tunakubaliana iko shida ya ufisadi mahakamani, tunataka kwa heshima tumuulize Her Ladyship the Chief Justice. Jana ametuambia ako na kesi 73 na karibu kesi 50 za majudges bado hawajamalizia, na ametuuliza tupeleke zingine. Tunataka tumuombe kwa heshima hizo 50 afanye haraka, amalizane na hao, alafu zingine tutaleta. Na sisi wote tunakubaliana ya kuwa kuna ufisadi. Rais mwenyewe ametuambia mambo ya wakora, wafisadi na matapeli, mambo yao ni ngapi? Ati mambo yao ni mangapi? Si hata tunataka tusikie huyu rais ndiye President of the Republic of Kenya, Commander in Chief, na ndiye head ya ile arm ya government inaitwa executive. We equally want to hear the Chief Justice as the head of the judiciary atuambie pia wale wafisadi, wale cartels, wale mawakili wakora, mambo yao pia ni matatu: aidha wahame kotini, ama awapeleke jela, ama afanye ile atafanya, bora ufisadi itoke mahakama. Ufisadi itafanye nini? I think, Your Excellency, sitaki kusema zaidi ya hayo. It should be clear to all and sundry, including Her Ladyship the Chief Justice and the Judicial Service Commission, that the conversation we are having in Kenya today is not the independence of the judiciary. And the Chief Justice should not engage us on a discussion on the independence of the judiciary. We want a conversation, a very candid conversation on the question of corruption in the judiciary and cartels, even among us lawyers and other cartels derailing government projects like this NHIF, Your Excellency, that you promised the people of Kenya